Eti shilingi inaganda. Mimi nimejitahidi kuigandisha imeshindikana ise. Naomba mtu aje anisaidie. Ni mtu akija kunisaidia shilingi ikaganda kwenye bega langu, mimi nitampa milioni 1. Nitatoa milioni 1 kwa mtu ambaye ataniletea Mtanzania aliyechomwa Johnson Johnson au chanjo nyingine yoyote ambaye itaganda. Nitampa. Mume wangu tutampa milioni 2 tutampa. Itapendeza. Hii ndio habari ya kupeleka taarifa kwamba wewe lete hoja yako ya hiyo unaoileta na mimi nitakujibu kwa evidence based ambayo ni sayansi. Watu wajitokeze bila uoga, tujibizane, tuweke na kamari, wewe unasemaje na mimi nasemaje. Lakini kishinda uilipe hela, usikimbie. Nimetoa elimu, mwitikio umekuwa mkubwa mpaka hata sikutarajia. Nimegundua kwamba Watanzania akili wanazo. Ndio maana saa nyingine Watanzania wananyamazaga, alafu wanakuja kukujibu mpaka wewe mwenyewe unaanza kushangaa. Huwa wana uwezo wa kusikiliza. Sasa inategemea wanamsikiliza nani na taarifa gani wanazipata. Nilichojifunza hapa ni kwamba sisi Wizara ya Afya, serikali na sekta zote tuongeze spidi, kasi ya kupeleka taarifa kwa wananchi. Wananchi wanapokea taarifa za huku, wapokee na za kwetu kwa kasi. Wananchi wa Tanzania wana akili. Kwa sababu siku zote masuala ya chanjo katika Afrika, Tanzania iko juu. Ina maana wanaelewa. Pengine hizi kelele ninazoziona mimi zinatokea kwenye mitandao ni wahuni wachache. Unakuta mtu mmoja anamiliki simu 5, 10, anakaa pale ameajiriwa kwa hilo. Lakini kumbe tunaweza tukawa tunapambana na watu wanaogombana kwa sababu za kibiashara, kwamba amechukuliwa na kampuni fulani, piga kelele chanjo isitokee ili amuharibie mwenzake anayetoa hiyo chanjo. Sababu nyingi hatuzijui. Kwa hiyo mimi nilichojifunza leo, kumbe mwitikio ni mkubwa, watu unapowapa taarifa sahihi, ukaruhusu kuulize maswali, ukaruhusu uwajibu, wengi wanaishia kuamua na kusema he, kumbe mimi nilikuwa sielewi. Kwa hiyo naomba tu Watanzania, hatuwapangii wasikilize taarifa kutoka wapi, wasisikilize toka wapi, wasikilize tu zote, alafu waruhusu akili zao zitafakari, alafu waamue. Serikali ipo kwa ajili ya kuwaletea huduma. Kama ataamua kesho atapata, akiamua kesho kutwa atapata. Tuna program ya miaka 3. Kwa hiyo Watanzania wajitokeze, wasikilize taarifa. Hilo ndio kubwa.
Labda Mheshimiwa Waziri, wananchi wa kawaida wanaipataje sasa? Maanake tumeona official kwenye haya makundi. Lini inaanza kuingia mtaani, wapi?
Aha.
Je, kutakuwa na vituo maalum au zitakuwa kwenye hospitali za kawaida?
Leo tumetumia fursa ya kikao hiki kwa sababu kilikuwa kinahusisha wachungaji, maaskofu, mashehe, machifu wa mila, walikuwepo tu kwenye shughuli zao Dar es Salaam. Sasa mimi kama mhamasishaji nikapata taarifa na wakanialika wakasema njoo. Tena wakaniambia uje hapa uwe na chanjo kabisa, baada ya darasa lako sisi tunachanja, ndio unawaona hapa. Sasa wanapataje wengine hizi chanjo? Kila mkoa kule mizigo saizi inapakiwa. Dar es Salaam wanaenda kuchukua chanjo zao leo. Nimwambia mkachukue. Morogoro tumeshawaambia waje. Pwani waje. Ile mikoa ya mbali kidogo ndo wanapelekewa na gari la MSD. Tumejipangia siku kama 7 kuanzia leo ziwe zimeshafika kila mkoa. Alafu wakuu wa mikoa watakuwa wanazindua. Watu wa kawaida watazipata huko kwa mkoani kwao. Kwa maana mwongozo unasema tutaanza na makundi ya vipaumbele: watumishi wa afya, watu wazima miaka 50 na kuendelea, na wale wenye magonjwa sugu, kwa sababu ugonjwa mara nyingi unawapiga wao sana. Sasa lakini na wenyewe wakijivuta, sisi tutakuwa tunaangalia, tunacheza na balance. Chukua hii peleka mkoa fulani. Kundi hili limechelewa kuja, chukua hii wape wenye uhitaji. Kwa sababu nimegundua wenye uhitaji pia nao ni wengi ambao hawako kwenye makundi tuliyoyataja. Kwa hiyo tunakwenda kwa uhuru huo ili hizi ziishe na zingine zije. Mimi naamini Watanzania wanachohitaji ni elimu. Hawajawahi kuwa wabishi wala watu wanaokataa kataa vitu, ila elimu.
Mimi naitwa Advocate Gwajima, Metusela Gwajima, wakili msomi. Kimsingi siku ya leo ni siku ya furaha sana. Ni ya furaha kwa sababu adhima ya serikali ya kuchanja wananchi wake kwa ajili ya Uviko 19, basi jana Mheshimiwa Rais alizindua na leo wananchi tunaendelea kupata chanjo. Kimsingi mimi niko hapa kama mwananchi kuhamasisha tu kwamba wananchi wajitokeze kwa hiari kama ambavyo serikali imekuwa ikihimiza kwa ajili ya kupata chanjo ya COVID-19. Na natumia hii nafasi kuhamasisha watu ambao wako tayari kwa hiari yao, lakini pia nakemea Nakemea sana tu kwa tabia ambayo imeibuka sasa hivi ya watu wachache kujaribu kupokonya hiari ya watu ya kupata chanjo. Tuache watu waamue wao wenyewe ili wapate chanjo yao kwa matakwa yao, lakini si vyema sana kuibuka kwa watu wachache ambao wanajaribu kuwafanya wananchi wasichanje. Si sawa kwa sababu ni hiari ya mtu. Kwa nini unataka kuipokonya hiari ya mtu? Tuache wananchi waamue wachanje. Na kimsingi wananchi wasiwasikilize hao watu kwa sababu ya mambo kubwa mawili. Kwanza, wale watu wana sababu zao binafsi. Kwa sababu kama wewe hutaki kuchanja, siwache. Inakuwaje sasa wewe unawaambia watu msichanje? Kwangu mimi nauona kama ni uasi, naona kama ni kutaka kukwamisha juhudi za serikali kutokomeza hili janga la COVID, la uviko. Na ni tabia ambayo kwa kweli haifai. Na tuwe na akili kidogo. Hivi anayekuambia huyo, mwisho wa siku afya yako ni yako mwenyewe. Kuna watu ambao nadhani wana hoja zao binafsi, aidha hawaipendi serikali na nafikiri muda si mrefu tutayaona na wataumbuka kwa sababu hawatafanikiwa. Kama unajaribu kuijaribu serikali kuitikisa kwa juhudi ambazo inaifanya kusaidia watu afya zao, hili si jambo sahihi na ninawakemea wote, naamini wanajijua. Na kusema ukweli, serikali nao pia iangalie, ilikemee hili kwa uzito unaostahili. Hatuwezi kucheza na afya za binadamu, ni muhimu sana. Na wananchi tuwapuze kwa sababu wana sababu zao binafsi. Kama hawaipendi serikali, basi hawaipendi serikali. Na kamwe mimi naamini huwezi kuitikisa serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwezi kumtikisa. Rais anasimama kwa ajili ya watu wake ambao ni Watanzania. Na yeye amesema jana, yeye ni mke, yeye ni mama, yeye ni rais, yeye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hivi yeye angekuwa hajipendi, kwa nini ajiexpose katika chanjo ambayo sio salama? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tuwapuze hawa watu, hawana maana na wana sababu zao binafsi. Hizi ni sababu binafsi, wanataka kujificha katika hii corona, lakini wana jambo lao, na kwa sababu wana jambo lao, basi muda si mrefu jambo lao itajulikana, lakini hawatashindwa.
Mwenyekiti wa pili wa Jumuiya ya Maridhiano hii Tanzania. Jumuiya hii ina malengo na madhumuni, ningependa niyataje baadhi yake. Katika jumla ya malengo yake ni kusimamia amani na utulivu kwa Watanzania bila kujali imani, dini, jinsia, rangi wala itikadi. Pia kuleta na kuendeleza uelewa wa jamii juu ya haki na majukumu, ustawi wa jamii na haki za kiraia. Lakini pia kusaidia juhudi za serikali katika jitihada zake za kuondoa na kupunguza umaskini, ujinga na maradhi nchini Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, na kwa kuzingatia hali tulionayo sasa nchini, kwa niaba ya wana jumuiya tungependa tutoe tamko la jumuiya juu ya chanjo ya COVID-19 ambayo tumeshuhudia hivi majuzi au jana au hivi karibuni, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akichanja. Kwanza kabisa, jumuiya yetu kwa dhati kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita kwa hekima, busara na weledi ambao wanautumia katika kuwaendea na kuwaelimisha Watanzania juu ya chanjo hii ambayo asilimia 99 wametuthibitishia kwamba haina madhara yoyote. Tunaipongeza sana serikali kwamba imeendelea kutumia hekima na busara, lakini kuendelea kuwaelimisha wananchi, na hasa Mheshimiwa Waziri wa Afya Mama Gwajima ameendelea kufanya hivyo kwa kasi, nguvu na ari mpya, akihakikisha kwamba kila upotoshaji wa namna yoyote ile haukubaliki. Jumuiya yetu tunaunga mkono matumizi ya chanjo nchini kwa Watanzania, chanjo ambayo ni bure na kwa hiari, hakuna ambaye anayelazimishwa. Sisi tunaamini kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi aslan kuwatakia yaliyo mabaya wananchi wake, ni jambo ambalo lisilowezekana. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameonyesha mfano mzuri na wengine tulifuata baada yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna usemi katika lugha ya Kiarabu unasema, kaifa yastaqimu dhillu wal-udu a'waj, vipi kivuli kitanyooka na hali ya kuwa mti umepinda? Kivuli hufuata mti. Sasa kwa kuwa Mama Samia Suluhu Hassan amenyooka na ameonyesha mfano wa kuchanja, maana yake vivuli navyo vitafuata. Hayo ndiyo matarajio yetu kwa Watanzania wote.
Mimi naitwa Chief Msagata Fundikira. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania, lakini hali kadhalika ni Paramount Chief wa machifu wote wa mkoa wa Tabora. Nimekuja kwenye mkutano huu wa Jumuiya ya Maridhiano nikiwa kama mjumbe wa Secretariat Taifa. Kwa bahati nzuri sana tulikuwa katika wageni rasmi, alikuwepo mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mambo ya Ndani Simbachawene, hali kadhalika alikuwepo Waziri wa Afya dada yetu Dorothy Gwajima. Na baada ya kuona kutuhamasisha sisi wajumbe, alitumia fursa hiyo hiyo kwa kuleta chanjo ili sisi tuweze kuchanja kwa wale wanaohitaji. Lakini kitu kikubwa alichofanya ni kutoa elimu kwa wajumbe, na tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amejalia wajumbe wengi ni waelewa, wamejitokeza kuchanja. Sasa basi, kitu ambacho mimi nataka nizungumze na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, lakini pamoja na wananchi wa Tanzania wakiwemo wa machifu wenzangu, machifu, natoa wito mimi kama makamu mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania kwamba sisi tuwe bega kwa bega na serikali kuhakikisha wananchi wetu wote katika maeneo yetu tunawapa elimu. Ile elimu ambayo imetolewa ya upotoshwaji, sitaki kutaja jina ni nani, lakini wale wengi wameshaisikia. Huko ni kupotosha. Kila mtu anapaswa kuelewa kabisa kwamba ugonjwa unapompiga mtu unampiga mtu binafsi, haupigi watu wengi. Kwa kinachotakiwa ni yara binafsi. Kwa hiyo kila mwananchi atapokuwa amepata elimu na washauri wachanje. Mimi siamini kabisa kwamba serikali yetu ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu wana nia mbaya na sisi wananchi. Hii si kweli. Huyo mtu anayezungumza habari za kuambia kwamba siku na kitu gani, siku na kitu gani, sina nini, haiwezekani. Mama na serikali yake wana nia nzuri sana ya kutetea uhai wetu sisi wa Tanzania.
Mimi naitwa Dr. Esther Kroll, ni mwenyekiti wa maridhiano kwenye mila na desturi. Nimekuja hapa kumuunga mkono Dr. Gwajima kwa sababu Dr. Gwajima ni waziri ambaye kwa siku ya leo amekidhi viwango vya wanawake wa kimataifa. Mama Gwajima leo hii amepata mafiga matatu, ameyapika kwa pamoja, kwa sababu kwenye jumuiya yetu kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa dini Waislamu na Wakristo pamoja na wazee wa jadi na mila na desturi. Kwa hiyo leo Mama Gwajima ameweza kutuconvince, kutushawishi mpaka tumekuja tumechoma. Mimi hapa ni mtoto wa Chief Lukamba, natokea kule Bukoba. Chief Kaitaba mwenye uwanja wa Bukoba ni babu yangu. Nimechoma hapa, sijazulika, sijapata yale mashetani mapepo wanavyosema machifu, kuna mapepo, kuna nini, hakuna kitu, niko mzima. Kwa hiyo nawashawishi watoto wote wa wafalme, maprincess na maprince, na mwingine yuko hapa MC Prince, wachome hizi sindano, ni kinga zetu. Na pia tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye ni kiongozi aliyekidhi mafiga matatu, rais wa kwanza mwanamke, mwenyekiti wa kwanza wa CCM mwanamke na makamu wa kwanza Wa urais mwanamke.
Naitwa Jumanne Athmani Mzava, natoka Moshi au mkoa wa Kilimanjaro. Ni katibu wa maridhiano mkoa wa Kilimanjaro. Mimi ninachanja hii dawa kwa kuwa najua chanjo ni kinga. Prevention is better than cure. Kuzuia ni bora kuliko kutibu. Sasa kwa hali hii mimi nimechanja, nimeshawahi kuchanja ndui mwaka 63 nikiwa mdogo. Mkono ukavimba ukawa na kidonda nikapona, sijaugua ndui mpaka leo. Kwa hivyo ninapochanja hii na sababu muhimu. Kwanza kiongozi wangu wa nchi anatupenda sana sisi wa Tanzania. Ni mtu mmoja mwadilifu, ni mama, na Mwenyezi Mungu amzidishie umri, amkinge na maradhi.
Mimi naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nimechanja sasa hivi na ningependa kutoa wito kwa Watanzania wasiwe na uoga, wasiwe na hofu yoyote. Ukichanja unatoka ukiwa salama kama ulivyoingia, lakini pia inakuwa ni manufaa kwako kwa ajili ya kinga ya maisha yako na kwa ajili ya kuhamasisha wengine pia kuondokana na hii zana potofu ya kupotosha kwamba nini chanjo ni mbaya na kadhalika na kadhalika.
Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya, makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Temeke, naitwa Idaya Katembo. Nimehamasika leo kuja kuchanja na nawatoa hofu wa Tanzania wenzangu kuwa mama jana amechanja, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pale amenitia moyo mimi, na yeye amejieleza kama yeye ni mama, ni mke wa mtu, mama mwenye watoto, mama mwenye wajukuu. Kwa hiyo ametutoa hofu na sisi tumeona na sisi tuje tuchanje, na nahamasisha wenzangu wote Tanzania nzima, chanjo ni salama.
Kwa jina naitwa Asha Mohamed Mtulia, ni katibu wa JUAKITA wilaya ya Temeke, pia ni mwenyekiti wa kitongoji cha Soweto katika kijiji cha Picha ya Ndege. Nawaambia wananchi wenzangu tuje tuchanje, haina shaka hii ni chanjo kama chanjo zingine.
Naitwa MC Mtawala, ni MC kama nilivyotambulishwa. Nina sababu kubwa mbili zilizonifanya nichome chanjo hii leo. Sababu ya kwanza, nimechoma baada ya kuona rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechoma, kwa hiyo na mimi ikaniwia rais kuchoma. Sababu ya pili, mimi ni MC ambaye ninahudumia watu. Kama nahudumia watu ni lazima nipate nafasi pia ya kuwalinda wale ninaowahudumia, kwa sababu nikiwa salama hata wale wanaonizunguka wako salama.